Ipi hasa kauli yako baada ya kushinda kama mshindi wa pili?
Naam, kauli yangu kama mshindi wa pili, naomba tu niwaambie kwamba this time around tunakwenda kupoteza ile kasumba ya kwamba washindi wa Bongo Star Search huwa wanapotea ama wanakuwa hawana mwenendo mzuri kwenye mziki. I'm going to give you something different. Nakwenda kuwapa vitu vizuri. So ladies and gentlemen, muendelee kutega sikio, na hiyo ndo kauli yangu pekee baada ya hili. That's mambo makubwa yanakuja.
Fainali imekutanisha mataifa matatu, Tanzania, Congo, Uganda, japokuwa mlikuwa wengi kwenye kushiriki.
Yeah.
Saluh umekiwasha vyema na umewakilisha vyema bendera ya Tanzania. Competition ya uwepo wa hizi nchi kwa pamoja mkashindana, joto lilikuwaje ndugu yangu?
Competition ni competition. Guys, competition ni competition, na nashukuru kwamba nimepata experience ya watu kutoka sehemu tofauti tofauti, Kenya, Uganda, Congo. Nimepata experience ya vitu tofauti tofauti. So competition tumeshaianza zamani guys. Kwa hiyo tumeshindana sana. By the way, hii ilikuwa ni final final kama mlivyoona, ni lazima apatikane mtu mmoja, lakini competition imenifunza vingi sana kwenye mziki. So yes, that's all.
Unajihisi una bahati kiasi gani kwenye stage leo, umepata bahati pia umeweza kumpandisha Platnumz. And of course amemaliza hapa, amesema kwamba wewe utakuwa ni mmoja kati ya wahusika ambao wanaweza kusaidia Wasafi. Sijajua ndugu yangu usiku wa leo utalalikaje?
Kwanza kabisa nimrudishie Mungu shukrani kwa sababu amenipa kibali. That's all. Yaani ni kibali tu nafikiri kutoka kwa Mungu, basi sina kingine hapa.
Sawa sawa.
Yes.
Ulikuwa unajua unashinda wa kwanza, wa pili, wa tatu?
Mimi nilikuwa tayari kupokea tokeo lolote kwa sababu haya ni mashindano. Huenda ningeteleza nikaanguka, show ikaishia pale. So I was ready to receive any result ambayo ingekuja, nilikuwa tayari na haya niliyoyapokea nimefurahi kabisa.
Ndugu yetu, sinia kwako lilikuwa linajaa sana ndugu yangu.
Yes.
Umeshinda milioni 20, mshindi wa pili ukakula milioni 1 kama People's Choice, na lile sinia limejaa. Ukuta wewe umefikisha asilimia 30 na zaidi.
Sijahesabu bado. Yeah, sijahesabu bado. Masinia yapo. Nikihesabu nitasema.
Sawa sawa.
Yes.
Una wish kufanya kazi na wasanii ambao umetumia ngoma zao?
Yes, na maana ya kufanya ngoma zao ni kwamba nimekubali wanachokifanya ni kikubwa sana, ndio maana kimenifikisha hapa nilipo. So mimi natamani pia kukutana nao, kufanya nao kazi za hapa na pale, kwa sababu ninatamani pia kupata support yao. So ni mazuri hayo, nayapokea. Yes.
Neno kwa watu wa Uganda na wa Kongo, kwa sababu wao wote walikuwa ni wapinzani wako kwenye top 3. Mashabiki zako wa huko pia wapate neno lako.
Uganda, Kenya, Congo, nimefurahi sana kukutana na watu kutoka kwenye mataifa yenu. These people are so amazing. Hawajawahi kukwazana na sisi, hatujawahi kukwazana nao. So you are very, very, very much talented in music. Tuna appreciate sana mnachokifanya na tunatamani tuendelee kukutana hivi kimziki, tufanye makubwa zaidi.
Si ndio? Una plani ya kuachia ngoma yoyote mwaka huu, kwa sababu wewe ni msanii pia, tumeanza kuona baadhi ya kazi zako YouTube,
Yes. Ooh. Of course.
au tumsubiri Diamond wa sasa?
Ngoma zinaweza zikaja kwa sababu it's my profession. So hivyo siwezi kusema chochote sasa hivi kuhusiana na hilo. So yeah, let's hope so.